Nawasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Muli mwoyo? Muli mwoyo? Mulambo nanga bulayi? Eneno mulambo nanga bulayi? Nanano mulambo nanga bulayi? Kwaya mulambo nanga bulayi? Ese nise Sifuna. Bishop, ese omwana wenye khwama Bungoma nano, lakini nikiwa hapa Mumias niko kwa wakwe zangu, na kwa kawaida majimbo atakuambia na Mheshimiwa Wamboka, ukikuwa kwa wakwe hauongei sana, unaweza haribu mambo, si ndio? Na tena tuko kanisani. Unajua hii jina Joseph, Bishop, ni jina ambalo ni spesheli sana kwangu. Wewe Bishop unaitwa Joseph, yule ambaye alikuwa baba yangu mkwe alikuwa anaitwa Joseph wa Mukoya, yeye alikuwa mbunge pale Matungu. Msichana yake ndiye ananipikia mimi ugali, ndio nakaa hivi. Sasa hiyo hadithi ya Yusufu ambaye tumesikia kwa somo la kwanza, it is one of my favorite stories in the Bible, kwa sababu wale wanajua historia yangu watakumbuka kwamba nilikuwa na ndoto mwaka wa 2017 kuwa mbunge wa kule Kanduyi, na wakati nilielezea ndugu zangu hiyo ndoto, walibehave vile hawa mandugu wa Joseph walibehave, wakanituma Nairobi. Hawakujua siku inakuja ambayo wakikuja Nairobi watakuta Sifuna ndiye anawaandalia meza. Hii ni miujiza ya Mungu. Hata sai pia niko na ndoto ingine, nikiambia ndugu zangu, kuna wengine wamekubali, kuna wengine wanasema sisi bado ni vijana wadogo, wengine hawana, wanasema hatuna pesa, lakini naamini ule muujiza ambao Mungu alifanya mwaka 2017 mpaka watu wa Bungoma wakaamini kwamba naweza kuwa kiongozi. Hata wale ambao wanatudoubt kwa saa hii, wacha tumpe Mungu wakati atende matendo yake. Namba 2, umetuhubiria kuhusu habari ya Petro alipoona mwenye Yesu anatembea kwa maji na yeye akajaribu kutembea pale, lakini alifika mahali akakuwa na doubt ama shauku na akazama, si ndio? Ile kitu hatutaki kama Wakristo ni kuwa na doubt ama shauku ama wasiwasi. Kama kweli unaamini kwamba Mwenyezi Mungu atatufikisha mahali ambapo unafaa kuwa, nataka nikuhakikishie Bishop, hapa katika hii timu ya Linda Mwananchi tumeweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Umetuambia kwamba tuzungumze na Mungu, tumwambie dhoruba ambazo zinatupiga. Ndio maana wakati ambapo tunafanya mikutano yetu Kenya nzima, tunaanza kanisani ili tuweze kumwambia Mwenyezi Mungu kwamba safari ambayo tuko ndani sio rahisi, lakini tunamhitaji kwamba aende mbele yetu ili aturahisishie mambo. Mumesikia kutoka kwa Bishop kwamba Wakenya wanapigwa na dhoruba kutokea kila mahali, na haswa ya mambo ya kiuchumi. Wale ambao ni wageni hapa Mumias, kama kina dada zangu kina Zuena Abi wanatoka kule na Nakuru, nataka niwaonyeshe kwamba ama niwajulishe kwamba wakati sisi tunakuwa, huu mji wa Mumias, it was one of the most thriving towns in this country. Mji wa Mumias ulikuwa mji ambao unastaarabika, lakini kwa sababu ya huu mradi wetu hii kuyumbayumba hii miaka yote, Mumias is now a shell of what it used to be. Na ni kwa sababu ya ufisadi ambao uliingililia. Watu wanaamua wanaweza uwa jamii mzima, lakini rafiki zao ndio wanapewa kandarasi ya kuingiza sukari, ilhali wakulima wetu wanangoja kulipwa na hii mradi yetu. Wakati Mumias ilikuwa inafanya kazi, it was the single largest taxpayer in Western Kenya, paying up to 60 billion shillings per year to our exchequer. Wakati hiyo miradi inaanguka, ndio Wakenya wanaumia. Kwa hivyo Bishop, mimi nataka nikuhakikishie, tunajua dhoruba ambayo inawapiga Wakenya. Umesikia vile tumeambiwa hapa, wale ambao wanataka kungojea ama wanangojea kwenda university wanashangaa watatoa wapi school fees, kwa sababu serikali iliyoko imecheza mambo na pata na potea, na hii mambo yetu ya kufund university. Wale tulienda university hapa wakati kulikuwa na uongozi sambamba, tunajua kwamba tulikuwa tunakuja hapa kwa chief anakusainia, anasema huyu tunamjua, huyu ni maskini. Nakuja kwa bishop anasema huyu ni mshirika wangu, najua kuna shida. Unapeleka form help, unapatiwa pesa ya kusoma. Hivyo ndio sisi tulisoma. Sasa wale ambao wameshamaliza university na wao umesikia bishop akisema wamesha qualify, wako na kila kitu, wao wanalia hakuna ajira.
Wale ambao wako na ajira, Bishop, wanalia ushuru imewamaliza. Sasa tunashindwa, yani kila mahali ni giza tu. So mzidi kuombea nchi yetu, mzidi kuombea nchi yetu, kwa sababu kuna vitu ambavyo lazima vibadilike. Vile wanatuona wanasema sisi ni vijana wadogo, hatuna experience. Mimi nawauliza tu, experience gani unahitaji kujua? Huwezi ua viwanda vyetu vyote vya sukari kwa sababu unataka kupatia marafiki zako permit za kuingiza sukari. Hauhitaji experience yoyote. Wacha tuweke wananchi wetu mbele. Ama nyinyi mnasemaje? Wakulima wetu wawekwe mbele, si ndio? Kwa hivyo mimi nawashukuru sana kwa support yenu kama jamii, na tunataka twende pale nje tuzungumze vile ambavyo tumewaambia sisi tunakuja kwa amani, hatuna vurugu na mtu yoyote. Wale ambao wanajiita experts na wale ambao wanajiita wako na experience ndio wametuingiza kwa hii shimo. Simujaribu sisi vijana basi, ama? Nikimaliza, tumesikia wito wa vijana, na sisi huwa, unajua hii timu yetu ni watu chap chap, hatuchukuangi muda kushika vitu, si ndio? Sasa kwanza tumesikizana, huyu wakili Echesa ambaye ni mshiriki wa hapa pamoja na hawa kina Fadamula hawa wagombea wa huku Mumias, tunagawana, ngoja ngoja tu, tunagawana hiyo bill ambayo tumepatiwa ya vijana nusu bin nusu. Sisi kutoka Nairobi tunatoa nusu, kina Fadamula na kina Echesa watoe nusu. Tayari Bishop, tumeweka shilingi 50,000 kwa hiyo pay bill yenu, na tuko na shilingi 200,000 cash hapa. Yote nakuja 250,000 kwa ajili ya vijana wetu kununua vyombo vyao, si ndio? Mumesikia mahali mtatoa balance? Wapi? Wapi? Asanteni sana na Mungu awabariki.